Na wachungaji, asanteni sana kwa kukaribisha hapa. Kwa majina ni Lawrence Oduor Asiaji. Nani amesikia hiyo jina? Wafula na Lawrence Oduor Asiaji. Mimi ni mkaaji wa Nakuru, mzaliwa wa Nakuru na mpigaji kura wa Nakuru Town West. Nafurahia kuwa hapa siku ya leo, tumeandamana na vijana wenzangu hapa. Na sisi tuko katika mstari mbele kama vijana kuweza kupambania hii eneo yetu kiuongozi, because kila mahali, si hata hapa kwa kanisa pia kuna uongozi, na ukiwa na uongozi mzuri kwa kanisa, si pia neno la Mungu inasonga vizuri. Na pia sasa ndio maana sisi kama vijana tumesema raundi hii hatutabaki nyuma kuweza kutumika vibaya, sababu ni wakati wetu kusimama na kuingia katika hizo nafasi za uongozi, tuweze kuwakilisha vijana wenzetu na wazazi wetu. Tunaelewana? Ndio maana tumefika hapa na tumekuja si kwa sababu tuna ati sisi ni vijana. Naona mimi kuwa kijana hainipei ruhusa ya kuwa kiongozi. Naona wewe ukiwa kijana it's not a guarantee ati wewe lazima uchaguliwe. Naona tunachaguliwa hata kama ukiwa kijana, uwe mzee, chenye inahitajika ni nini unakuja nayo mpya, uko na maono gani? Wewe ukiwa kijana haimaanishi kuna maono. Kuna wazee wengi kuna maono kushinda na vijana. Unaona? So sisi kama vijana tukikuja kuwaomba, kitu ya kwanza muweze kutuuliza ni nini mnaleta upya, sababu vijana peke yake si ticket. Unaona? Na nikimalizia, huwa wanasiasa jambo wanasema manifesto, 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 sijui nini, sijui nini. Sisi kama vijana tumekuja kuchanua wazazi wetu. Kenya kunakuwa na manifesto moja, na hii manifesto imechapishwa watu wengi, watu wengi wamekufa sababu ya hiyo manifesto. Manifesto yetu ya katiba yetu. Hakuna kitu mtu atakuja naye, hakuna kitu mtu atakwambia analeta msaada mpya, anataka kufanya kitu mpya na haiambatani na katiba yetu ya Kenya. Because uongozi wa Kenya ni nini? Kwa mujibu wa katiba. So wewe ukiwa kiongozi unataka kunifurahisha, unanifanyia vitu za kunifurahisha ndogo ndogo na haiambatani na katiba, hiyo si uongozi. Unaelewana vijana? Example moja, tunaambiwa tunafanyiwa empowerment vijana. Hizo pesa zimetoka wapi? Ni nzuri, but hiyo pesa imetoka wapi? Ilikuwa budget kubwa. Tukisomewa budget, hizo pesa ziliambiwa itakuwa empowerment. So hiyo ni nini? Kinyume ya sheria. So shida tunaye Kenya ni kutozingatia sheria na ufisadi. So mimi kama kijana nikiwa mstari wa mbele, mkituchagua, chenye tunapambana naye ni nini? Shida mbili: ufisadi na kufuata sheria yenye ni katiba yetu. Si Mungu awabariki.